Gumza uchumba si ndoa. Kwa niaba ya wote, langu jina Tito Isaya. Endelea kuwa nasi hapo, endelea kufuatilia, na naamini kwamba yako mengi ambayo utakwenda kujifunza kwayo katika siku ya hii leo, katika mwendelezo wa kuhitimisha mada ya uchumba si ndoa, na mtumishi wa Mungu kama ambavyo namuona Peter Undole yuko hapa kwa ajili ya kuendeleza pale ambako tuliishia, lakini leo akirejelea mazungumzo ya Mr. and Mrs. Oscar katika siku ya hii leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Tito.
Nimefurahi kukuona tena siku nyingine leo.
Ya, nashukuru nami nimefurahi pia kukuona.
Na kama ilivyo ada, unajisikiaje?
Burudani.
Kama kawaida.
Yeah, Mungu ni mwema sana.
Amina, Mungu akubariki sana. Mrs. Oscar, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za tangu kile wiki ile tena.
Nzuri.
Na wajisikiaje kuwa hapa tena kwa mara nyingine?
Vizuri kabisa.
Unataraji kupokea nini leo?
Vitu vingi.
Haya, Mr. Oscar, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nawe pia wajisikiaje kuwa hapa leo?
Niko vizuri, najisikia furaha. Yeah.
Juma lililopita pia tulikuwa pamoja hapa, ukatupa nondo vijana.
Yeah, ni kweli.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya, mtumishi wa Mungu, matumaini yangu kwamba ulifuatilia vizuri mazungumzo ya Mr. and Mrs. Oscar, na leo utaanzia hapo. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Basi nashukuru sana Tito kwa fursa hii ya kipekee kama ambavyo umesema kwamba leo tuko na Bwana Oscar pamoja na mkewe Bi Adela, na tunarejelea katika mazungumzo yao ya awali, na haya ni majumuisho yetu ya pili na ya mwisho katika mada hii inayosema uchumba si ndoa. Na mimi kimsingi kwanza nakubali kabisa kwamba uchumba sio ndoa, kwa sababu mambo mengi ambayo huwezi kuyafahamu kwenye uchumba utakuja kuyafahamu kwenye ndoa. Kwa sababu hiyo uchumba si ndoa. Yaani kwenye uchumba huwezi kufahamu kila kitu. Kuna vitu vingine utakuja kuvifahamu kwenye ndoa. Na hiyo wenzetu wengine wanaita aha moment. Yaani unasema, ha? Mimi sikujua, nilizani hivi kumbe ndio hivi. Nilijua hivi kumbe ndio hivi. Sikuelewa hivi kumbe ndio hivi. Yaani aha moment. Utashangaa sana. Kwa sababu gani? Uchumba si ndoa. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akaingia kwenye ndoa, alivyoingia kule, aha moment hiyo, akakuta mwanaume anakojoa kitandani. Sema, mimi sikujua, ningejua. Yani aha moment. Kwa sababu hiyo uchumba sio nini? Uchumba sio ndoa. Vitu vingi ambavyo huvielewi, hukuvijua kwenye uchumba, utavijua wapi? Utavijua kwenye ndoa. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanapatwa na shock. Wanapatwa na shock. Na ile shock inafika mahali inawatoa katika ndoa. Lakini nataka tu kuambia wote mnayetusikiliza kwamba unapojenga nyumba alafu wakati mvua inanyesha unaona mahali palipovuja, hubomoi nyumba. Unakwenda unarekebisha pale ambapo panavuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona hayo matukio ubomoi ndoa, unaziba ziba pale ambapo unaona hapafanyi vizuri. Kuna tukio lingine, kuna dada alikuwa ameolewa, ameokoka vizuri kabisa. Wameingia, ndoa ilivunjika ndani ya mwezi mmoja. Kwa sababu gani? Aha moment. Mimi sikujua. Kuingia ndani anakuta kumbe mume hakufanyiwa tohara. Aha moment. Akasema mimi mwanaume gani mshamba huyu, mimi natoka. Ndani ya mwezi mmoja. Uchumba sio nini? Sio ndoa. Sasa basi, tulisema wiki iliyopita kwamba kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Na kwa sababu hiyo mwanaume mwenye hekima vile vile. Sasa katika mazungumzo ya Oscar na Adela, mimi niliona vitu fulani vyenye hekima ya kimungu ambavyo vimehusika sana katika kuleta kujenga ile stage ya uchumba wao ambapo ni kama msingi. Unakumbuka tulivyokuwa tumeongea kwamba uchumba ni kama msingi kwa ajili ya kuja kupokea jengo kubwa ambalo nini ni ndoa. Umeona? Kwa hiyo msingi unapokuwa sio hiyo nyumba inayoitwa ndoa haitakuwa kwenye uimara. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka ku pinpoint tena vitu ambavyo inawezekana wao waliviona labda vya kawaida, lakini leo katika Roho Mtakatifu Mungu anaweza akawaongezea upana na kuona ule uzito wa mambo ambayo wao walikuwa wanayaishi, na kwa sababu hiyo kutengeneza strong foundation. Jambo la kwanza nililoliona kwanza ni mtazamo. Kumbuka haya ni mazungumzo ya Oscar na Adela, ni mtazamo. Nilikuwa naangalia kwenye mazungumzo yao nikawa naona mtazamo wa Adela kwanza. Adela alikuwa anasema kwenye mazungumzo yake, mimi namuona Oscar kama baba yangu, kama kaka yangu, kama sijui rafiki yangu, kama ndugu yangu. That's a very very firm foundation. Yaani ule mtazamo tu unapomuona, yani unamuonaje wewe huyo mchumba wako unamuonaje? Sema babangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Huo ni mtazamo very strong kwenye mahusiano. Lakini pia Oscar alisema mimi namuona huyu kama my young sister. Umeona, my young sister. Namuona kama ni mtoto tu wakati mwingine, umeona. Kwa hiyo anayoyafanya nasema tu kwamba akikuwa ataacha. That's a very strong foundation. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachosema namuona tu Adela kama mdogo wangu, namuona kama mtoto. Kwa hiyo niko tayari kumvumilia, niko tayari kumuongoza, niko tayari kumlea, niko tayari kumguide. Yaani huo mtazamo ndugu zangu ni kitu muhimu sana katika kufanya kujenga msingi katika mahusiano haya ya kindoa. Kwa mfano, chukulia hata Adam, alipoletewa tu Hawa namna hii kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23, akasema naam, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Maana yake udhaifu wake ndio udhaifu wangu, ushamba wake ndio ushamba wangu. Huwezi kusema tu mwanamke mshamba sana huyu, wewe ndio mshamba, kwa hiyo tengeneza huo ushamba. Umeona? Kwa hiyo mtazamo, unatazamaje wewe? Ukishamtazama kama mwanamke ni kitu cha pembeni kule, yani hiyo ni foundation fake. Lakini ukimuona yeye kama ni sehemu yako, ukimuona huyo mwanaume kama ni sehemu yako, mimi nakwambia huo ni mtazamo mzuri na ni msingi mzuri sana, kwa sababu utakuwa unaenda kuimarisha kile kitu Mungu anachosema, mtu atamwacha babake na mamake ataambatana. Kwa hiyo ule mtazamo unaenda kuimarisha lile ambatano, kiasi kwamba hata mkijaribu kuachana namna hii, yani mnanyofoana, yani ni nyama zinaachana, kuna kuwa na maumivu namna hii. Kwa hiyo inakuwa haiwezekani, inakuwa haiwezekani. Ndio maana Mtume Paulo aliandika kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 33 kwamba wanaume wawapende wake zao kama nafsi zao wenyewe. Nafsi cha kwanza. Sura ya 5 mstari wa 28 anasema wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Umeona? Wawapende wake zao kama miili yao wenyewe, kwa sababu anayempenda mkewe anajipenda mwenyewe, anajipenda mwenyewe. Lakini niliona Adela anasema, anaulizwa hapa, anasema mimi nampenda Oscar mpaka kifo kitakapotutenganisha, mdogo wangu. That's good. Kwa sababu huoni kitu kingine kitakachotenganisha, unaona kifo kule ndicho hicho kitakacho. Hiyo ni very strong foundation. Lakini ukiona tu mtu kidogo tu niache, tuachane, naenda kwetu, huyo hajielewi. Kwenu wapi? Kwenu wapi? Kwenu wapi? Wewe ushaonyeshwa mahali nyumba inavuja, unaenda kazibe, endelea kukaa kwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nililiona hilo la mtazamo, na naomba wote tuwe na mitazamo sahihi, itatufanya tuiweke foundation vizuri. Lakini la pili, nimeona utayari wa kumpa mwenzio muda wa kukua au wa kukomaa. Nimeliona kwao. Kwa namna gani? Unajua hali ya utoto au hali ya immaturity iko kwa kila mmoja.
Hata Oscar anasema kwamba amemzidi Adela miaka 9, lakini bado Oscar na yeye ana certain level ya immaturity. Atakuwa tu na hali ya fulani ya utoto, lazima ipo tu. Na Adela hata kama umri wake ni mdogo atakuwa, yani ninachotaka kusema ni kwamba hali ya utoto au ya kutokuwa na ukomavu iko kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni vema kila mtu akampa mwenzake time to grow. Time to grow. Na hiyo nimeliona kwenye maongezi yao, kwa sababu mtu mmoja pia akasema maturity is not a matter of age but acceptance of responsibility. Sio swala la umri tu kukomaa, ukomavu, ni hali ya kukubali wajibu wako. Umeona? Kwa hiyo nikimwangalia Oscar na kwenye mazungumzo yake ni kama alikubali kuwajibika kwamba mimi ninawajibika kumpa huyu binti nafasi ya kukua, kumfanya agrow, kumfanya afikie a certain level. Ni wajibu wangu, siwezi kumkandamiza tu, siwezi kumtreat tu vingine. Nimpe time aweze kukua. Hiyo ni maturity, hiyo ni maturity, ni utayari wa kumpa mwenzake kukua. Kwa hiyo niliona huo kama msingi mzuri katika maisha yao ya uchumba. Na ndugu zangu, sio kitu rahisi kumvumilia mwenzako, kumpa time akue, sio kitu chepesi, unahitaji neema ya Mungu. Lakini niliona pia kwa Adela, alisema alitikiswa tikiswa kidogo kwenye ile uchumba na lile tukio lao la birthday lile. Lakini hali yake anaulizwa, anasema lakini mimi nilimsamehe. Hali yake ya kumsamehe maana yake nini? Maana yake anasema nakupa mme wangu time to grow. Uweze kucheua, uone kwamba hili tukio kama hili halipendezi. Kwa hiyo navumilia kwa sababu na wewe unahitaji kukua. Kwa hiyo japo huyu bibi umri wake ni mdogo, lakini na yeye ametoa hiyo room kwa mume wake kufanya nini? Kusema mume wangu basi ukue na wewe katika hili, Mungu akupe nafasi upanuke. Kama ninavyosema kwamba utoto, hali ya kuto kukomaa iko kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wenzetu wengine wanasema kwamba wanawake wao wanakomaa mapema kuliko sisi wanaume. Yaani mwanamke tu akishaingia kwenye ndoa haijalishi umri wake, lakini anaanza kujielewa mapema kwamba mimi ni mke wa mtu, lazima ni behave namna gani hivyo. Yaani anakomaa haraka kuliko sisi wanaume. Sisi utoto utoto unakwenda kwenda hivyo mpaka Adela kununie nunie kidogo akufanyie hivi hivi, yani ndio sasa unazinduka unasema ya, lakini basi ndivyo hivyo. Lakini hayo ni opinion tu za watu, sio lazima iwe hivyo, sio lazima iwe hivyo. Jambo la tatu, niliona hali ya kujiepusha na mashindano. Hali ya kujiepusha na ndoa nyingi zimekuwa katika msingi wa kushindana shindana. Nitakuonyesha, utanijua mi nani, utanijua mi nimetoka familia gani. Yani vitu kama hivyo. Sikuona hiyo hali kwao. Na hasa nikirejelea lile tukio la birthday party. Oscar aliingia mitini, kimtindo mtindo tu hivyo, kwa nia nzuri aliingia mitini. Lakini mashindano haya huwa yanaletwa na kiburi. Nitamuonyesha, atanijua, mahasira hasira yale. Na Biblia iko wazi kwenye Mithali 13 mstari wa 10 inasema kiburi ndicho kinacholeta mashindano. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya msingi mbovu wa kushindana shindana. Atanijua, atanionyesha, kwa sababu kwenye mashindano kuna develop tabia ya kukomoana, kwamba nitamkomoa, nitamuonyesha. Unamkomoaje mtu unayempenda? Mtu uliyemchagua mwenyewe unamkomoaje? Sasa niliona kwa Adela kwenye lile sakata, Adela alileft kwenye grupu fulani hivi. Ndio mimi nitamuonyesha huyu, nitamkomoa, atanijua mimi ni nani. Umeona? Aka left, umeona? Lakini alipo left ni kama vile baadaye alijihoji kwamba hivi kwani ninavyo left namkomoa nani? Au kwani ninavyo left ndio natatuaje tatizo? Au yani akajiuliza uliza maswali, alafu akatafuta namna nzuri ya kutengeneza, akasema jamani, nirudisheni, nili left bahati mbaya. Huo ni ukomavu wa ajabu sana, umeona? Kwa sababu aliona kabisa kwamba hapa Hata kama namkomoa nani? Umeona? Kwa hiyo aliomba arudishwe, akatumia mbinu mbinu, basi akarudishwa. Mimi nampa big up sana. Na ndio maana hata kwenye ndoa, unapoona mambo yamekwenda kwenda hivyo na hivyo, hebu jisogeze sogeza, jirudishe rudishe. Jirudishe rudishe. Ndio maana nilisema hata siku moja hapa, mkigombana hivyo usihame chumba wala usihame kitanda, laleni pale pale mahali pamoja, alafu usiku peleka mguu namna hii. Yaani basi tu rejeshe rejeshe, sio kwamba mashindano, imetokea sasa tafuta namna ya kurudisha. Kwa hiyo Adela nampa big up kwamba kwenye lile alionyesha ukomavu, hakutaka tu kushikilia misimamo yake, alisema kwani namkomoa nani? Kwani nikifanya hivi nafaidika nini? Jamani, mimi mwenzenu ni left bahati mbaya. Si huyu akarudishwa. Hata kama alichekwa na mume wake, lakini si alirudishwa. Maisha yakaendelea. Peleka mguu hata kama akuelewi atakuelewa tu, kwamba mwenzangu nia yake sasa ni njema ya kutengeneza, basi na yeye anageuka taratibu, utakuta huyo anasogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashindano ndugu zangu yanaletwa na kiburi. Lakini niliona Oscar, Adela alivyokuwa amemtaiti huku na kule, Oscar aliomba msamaha. Angeweza kusema tu kwanza mimi naomba msamaha wa nini? Wewe unajua mimi nilienda kwenye sherehe, nilikuaga ya rafiki yangu, mimi sikupenda nichelewe, lakini ilitokea hivyo. Kwa hiyo sitaki kuomba msamaha. Lakini hakuwa hivyo baba wa watu, ni mwanaume mnyenyekevu anayejitambua, yuko tayari kumfanya mke wake au mchumba wake awe na raha. Kwa hiyo akamwambia bwana, niwie radhi, haya mambo yanatokea na nini. Unaona, that was a very strong foundation. Mpaka leo kwani kimeharibika kitu gani? Si hao wanaendelea vizuri kwa sababu ya ule msingi, na naamini hayo yataendelea au yanaendelea mpaka sasa. Kwamba bwana nimekosa, Adela nisamee bwana, nilipitiwa au hivyo hivyo, maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Lakini la nne, niliona uwezo wao wa kuwa na mwitikio chanya wakati wa changamoto zinapotokea au maudhi yanapotokea. Unajua maudhi yanapotokea, unaweza ukataka kuamua kuyatatua maudhi kwa kutengeneza maudhi mengine. Tuko pamoja? Unatatua hayo maudhi kwa kutengeneza maudhi mengine. Labda nikupe mfano. Angalia Musa kwenye ile Kutoka sura ya 32. Mungu yuko anaongea na Mungu, alafu Mungu anamwambia tazama watu wako kule wameshajichafua, wanaabudu ndama kule, nenda akashughulike nao. Musa anateremka, anafika, anaangalia namna hii, haamini macho yake. Anaona jamaa wanacheza, wanaabudu kwenye kindama. Unajua alishikwa na hasira akazitupa mbao pale pale. Anataka kujifanya yeye ana hasira kuliko Mungu aliyeona. Mungu aliona, angeweza kuwapiga wale watu na moto akawaua pale pale. Umeona? Lakini alikuwa mstahimilivu. Yeye anaona anataka kuwa na hasira kuliko Mungu, eti kwamba yeye amekasirika sana mpaka anazivunja zile mbao. Unavunja mbao zina makosa gani? Ilimgharimu siku 40 zingine kwenda kwa Mungu na kuzirudisha zile mbao katika hali yake namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye ndoa tatizo linaweza likatokea ukalitatua kwa namna ambavyo unatengeneza tatizo lingine. Hiyo mimi sikuiona kwa kila Adela, na naomba huo msingi uendelee hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja aliandika akasema, critical moments help to form us and to inform others about us. Unapokuwa kwenye critical moment, mahali ambapo unatakiwa kufanya maamuzi, ukafanya maamuzi ya hovyo, yanakutengeneza wewe, lakini inawaeleza wengine kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kwenye lile tukio la Bwana Oscar kuingia mitini la birthday party, lilikuwa linatosha kuonyesha Adela ni mtu wa aina gani kwa ile reaction yake. Angeweza kusema kutukana matusi, angeweza kulopoka lopoka, angeweza kufanya chochote, na ingemuonyesha Oscar kwamba huyu msichana ni wa aina gani, ana uvumilivu kiasi gani, anaweza kutawala kinywa chake kwa jinsi gani, ana uwezo wa kuchagua maneno kwa kiwango gani. Ingetosha kumuonyesha hivyo.
Lakini dada wa watu ndio anasema aliumia, alisononeka, lakini anakwenda mbele, anarudi nyuma, anakwenda mbele, anarudi nyuma. Yaani unaona hiyo, anatafuta namna nzuri kwamba nipeleke hoja yangu mwenzangu aelewe bila kutengeneza maumivu mengine kwa mwenzangu. Umeona? Kwa sababu kama atanielewa na wakati huo nitakuwa nimemsababishia maumivu, nitaingia gharama nyingine ya kutibu yale maumivu pamoja na ile kesi nyingine. Kwa nini niingie huko? Kwa nini niingie huko? Yeah? Na huo ni msingi mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnakokwenda mtakutana na mambo ya familia, utakutana na mawifi, watakupiga kipepsi, unatatuaje? Unaweza ukatatua tatizo na mawifi katika namna ambavyo unaleta tatizo tena la kutokuwa na amani wewe na mme wako. Au unatatua tatizo na mama mkwe katika hali ambayo inaleta tatizo kwenye ndoa yako tena. Kwa hiyo niliona huo msingi mzuri, na naomba mshikilie hapo hapo kwamba nitatatua tatizo katika hali ambayo ule utatuzi hautatengeneza tatizo lingine. Glory be to God. Ya tano, niliona hali yao ya kumhofu Mungu. Nilikuwa nawasikiliza wote wawili, walikuwa wanasema kwamba mimi nilikuwa namuomba Mungu nipate mwanaume mwenye kumhofu Mungu, mwanamke mwenye kumhofu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume au mwanamke asiyemhofu Mungu, lugha ya uvumilivu kwake haipo. Lugha ya kusema sijui nimwache mwenzangu akue akomae, hiyo haipo. Yeye atapiga, ataacha, atasema tuachane, atasema nenda kulia, nenda kushoto, hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba huo msingi unaoujenga kwenye uchumba unaujenga na mtu wa design gani. Ndio maana walikuwa wanasema nataka mwanaume mwenye hofu ya Mungu, nataka mwanamke mwenye hofu ya msingi unaujenga na mtu wa design gani. Paulo mtume anasema kwenye Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, anasema msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini. Alikuwa anazungumzia swala la mahusiano. Swala la mahusiano. Sasa unataka kutengeneza maisha, usitengeneze na mtu asiyeamini. Wewe unamwamini Mungu, yeye anaamini kwamba mume anatunzwa na waganga wa kienyeji. Wewe unamwamini Mungu, yeye anaamini mke anatunzwa na mambo ya uganga uganga, uchawi uchawi. Mtafikaje namna hiyo? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, mtu anayemwamini Mungu yukoje? Mimi nimetoa tafsiri kama mbili. Msifungiwe nira na watu wasioamini. Mtu asiyeamini yukoje? Mtu asiyeamini manake haamini. Mmoja, haamini kwamba kuna Mungu, huyo ni wa kwanza. Lakini wa pili ni yule ambaye hana tafsiri sahihi ya neno au mambo yahusuyo Mungu. Mungu anasema kwamba tendo la ndoa ni baada ya kwamba mmeshafunga ndoa, lakini yeye anasema kwamba nataka nianze sasa hivi. Huyo hamuamini Mungu, si mcha Mungu, hana hofu ya Mungu. Hana hofu ya Mungu. Tafsiri yake ni potofu. Ni potofu. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu kwenye uchumba ni mahali penye kuweka msingi, tunajua wote kwamba Biblia inasema kwenye ile Waefeso kwa habari ya watu walio kwenye ndoa, Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa umeshakuwa na mchumba huyo. Kile kipindi cha uchumba ni kipindi cha kumwangalia kwamba anamtii vipi Kristo. Manake kwa jinsi ile ile ndiyo atakuja kukutii au kutokukutii wewe. Sasa kama una mtu asiyeamini, anapata wapi hayo mafunzo? Lakini niliona kwa Oscar na Adela hili likifanya kazi, kwamba wanawekeana misingi kwamba namtaka mtu mcha Mungu, maana yake atakayepata miongozo kutoka kwa Mungu namna ambavyo tunapaswa kuishi na si vinginevyo. Na hata kama zikitokea changamoto, anajua mahali pa kwenda, kwamba sisi tunamtumaini Mungu aliye hai. Lakini anasema vile vile mstari wa 25 kwamba enyi wanaume waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mwanaume ambaye hamchi Mungu anapata wapi pendo la kukupa wewe? Kwa sababu hana pendo alilolipokea kwa Kristo. Anachotakiwa akupe wewe ni pendo alilolipokea kwa Kristo. Kama hanalo hilo pendo, atakupa pendo gani? Hana pendo la kukupa. Hana pendo la kukupa. Ndio maana juzi kwenye Valentine Day, Jamaa akampelekea mke wake maua, wamefurahi tarehe ngapi? Tarehe 14. Tarehe 15 akamwambia toka, ondoka zako. Mwanamke anashangaa, huyu si ndo ananiletea maua jana eh? Pendo halikai kwenye maua, ndugu zangu, pendo linatoka kwa Kristo. Ndio maana hawa mabwana wanasema mimi Mungu nipe mtu mcha Mungu, kwa sababu huyo atakuwa amelipokea pendo lako na ndiyo atakuwa anaweza kuliachilia lile pendo kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la sita na la mwisho napokwenda kumalizia ni hali yao ya kumtumaini Mungu. Oscar aliulizwa hapa. Ambia sasa wewe huna mashaka Adela hivi una wasiwasi eh? Akasema Adela ni mwanamke, anaweza kutongozwa tu wakati wote. Lakini cha msingi ni yeye kujiheshimu na kumheshimu Mungu wake. Akasema statement moja Oscar kwamba mwanadamu huwezi kumlinda, mwanadamu analindwa na Mungu tu. Nilipenda sana kwa sababu tumaini lake kwa ajili ya ulinzi wa Adela ameuweka kwa Mungu aliye hai. Hii haimaanishi kwamba anamwachia Mungu 100%, hapana, ana nafasi yake, lakini anachosema ni nini? Kwamba sitaishi maisha ya kitumwa ya hofu hofu, kwamba huko kazini umechekacheka na nani, sijui huko umevaa, yani vitu hivyo, yani hiyo siwezi kujipa hiyo pressure. Mimi namuamini Mungu aliye hai kwamba yeye ndiyo 100% anaweza kunitunzia mke wangu na kumfanya awe dada au mama mwenye kujiheshimu. That was a very firm foundation. Kwa sababu hata vinginevyo atarudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, huyu ni mke wangu, anatoka anaenda kazini, naomba umlinde na macho ya watu wenye husuda hivi na hivi. Kwa sababu anamtumaini Mungu, yeye hawezi. Yeye hawezi. Hali kadhalika Adela. Hali kadhalika Adela. Na Adela alisema jamani, Tony nampenda, ni mtu anacheka kila wakati, ni mtu anatabasamu.
Ni Oscar.
Nataka nikwambie hivi Adela.
Ni Oscar sio Tony.
Asante, asante, asante. Ndio maana uko hapa. Oscar. Nataka nikwambie hivi Adela, watu wanasema hivi, uzuri wa jambo au uzuri wa kitu ndio ubaya wake. Uzuri wa mtu ndio ubaya wake. Huo huo uzuri unaona huo wa Tony wa kucheka cheka, wa Oscar wa kufurahi furahi, huo huo ndio ubaya wake. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe ulivyoona lile tabasamu na wenzako wanaliona hivyo hivyo. Wanaliona hivyo hivyo, jamani huyu kaka anacheka. Sasa hiyo isikunyime raha kwamba sasa mbona uko kazini unacheka cheka na kila msichana tu. Jikaze, hawezi kujikaza, ndivyo Mungu alivyomuumba, ndivyo Mungu alivyomtengeneza. Cha msingi wewe kumwambia tu Mungu, ninaomba hata atakapotabasamu wasimuone, wasimuone. Unamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini vinginevyo utakuwa na pressure tu kwamba sijui kamchekea nani kule, sijui kamfurahia nani kule. Mtumaini Mungu. That was a firm foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninapomalizia mwisho, nilimsikia yule dada aliyekuja kwenye kipindi chenu, akaja sijui ni kipindi, alikuja kutoa ushuhuda hapa, anaitwa nani yule?
Claudia.
Claudia, yes. Alisema niliteseka mimi, niliumia, ndoa yangu ilikuwa hivi na vile. Ninachotaka kuambia ni hivi kwamba alisema alipita, lakini sasa hivi mambo ni level, mambo ni level. Alipambana, Mungu akamsaidia. Ninachotaka kusema ni kwamba misimamo yenu hii lazima iwe tested. Yaani hayo mazuri au hiyo foundation lazima itakuwa tested. Unaposema Mungu mimi mpaka kifo kitutenganishe, ataleta tu, hata kama sio Mungu shetani, kwamba tuone kwamba kweli ni kifo. Umeona? Kwa hiyo jidhatiti, kwa sababu wanasema mafuriko yatakuja, pepo zitavuma, zitapiga, ili kuona kwamba huo msingi uko imara. Kwa hiyo ni mwaka mmoja tu, bado kuna safari ndefu. Sitaki kuwatisha wala kuwaogopesha, kwa sababu sisi yuko anayetushindia, lakini safari bado, ila tuna ushindi tunapotembea na Bwana Yesu Kristo. Lakini nataka kuwapa hakika kwamba hiyo test ipo na wote tunaipitia. Na wakati mwingine Yesu alisema aliyesamehewa sana atapenda sana. Wakati mwingine nilikuwa namtafakari Claudia, mume alivyokuwa anamfanyia, lakini alivyomsamehe mume akaifikiria kwamba nimesamehewa sana, basi amekuja kupenda sana. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vinatokea ili tu kumtengeneza mwenzako ili upendo uzidi. Usiangalie tu negatively.
Unapotoa msamaha, akaona kweli mke wangu nimemfanyia hivi, lakini bado amenipenda, bado amenisamehe, pendo lile linazidi. Aliyesamehewa sana, anafanya nini? Anapenda sana sana. Na wakati mwingine thamani yako Adela haionekani kwenye mambo mazuri mazuri. Mnakula bata na nini. Oscar hawezi kuona thamani yako pale. Au wewe huwezi kuona thamani ya Oscar kwenye mambo mazuri mazuri. Thamani ya mwanaume au ya mwanamke inaonekana pale mnapopita kwenye changamoto, pale mnapokoseana, alafu nasema da, mke wangu amenibeba, amenivumilia kwenye hili. Yani ndio unaona kwamba hii ndio thamani ya mwanamke. Kama umeshindwa kunisamea, umeshindwa kunivumilia, umeshindwa kunichukulia kwa thamani yako wewe iko wapi? Wewe thamani yako kama mwanamke iko wapi? Thamani yako wewe kama mwanaume iko wapi? Thamani yako ni kwenye kubeba pale ninapokuhitaji, kwamba nahitaji kusamehewa na ukanisamehe, pale ndio naiona thamani yako. Nahitaji kulelewa ukanilea, pale ndio nahitaji thamani yako. Nahitaji kuvumiliwa ukanivumilia, pale ndio nahitaji thamani yako. Kama ningetaka tu mwanamke, si angekuwa mwingine yoyote yule, mwingine yoyote, lakini wewe umepewa mimi ili univumilie, unipende, unikosoe kwa upendo, unirekebishe kwa upendo, ndiyo thamani yako itaonekana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho niseme namna hii. Nilikuwa mamangu alikuwa na kanga imeandikwa, naipenda sana ile kanga. Anasema msinione nimetulia, mengi nimevumilia. Adela mdogo wangu, chukua hiyo. Achukue huo usemi, sio kanga. Kanga haiko hapa. Usinione nimetulia, mengi nimevumilia. Kama kwenye ndoa mwanaume akiharibika, mwanamke akiwa strong, hiyo ndoa itaenda. Lakini mwanamke akiharibika, mwanaume anaweza akahangaika sana, lakini ndoa isimame. Inaweza isimame, nakwambia. Kwa hiyo Adela, maneno ya mtu mzima huwa yana kishindo. Kwa hiyo chukua hiyo mdogo wangu. Otherwise nimefurahi, nimewapenda, ni couple nzuri, msingi ni mzuri. Mungu awatie nguvu. Kwa kweli nimefarijika, nimewapenda Tony na Emma, lakini pia Oscar na Adela. Nimewafurahia sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awatunze. Hivyo, asante sana.
Mimi na mke wangu hujatufurahia.
Sijawaona hapa, njooni hapa kwanza mbele, kwa sababu Tito hii ni sadaka. Hao mabwana kuja hapa mbele, yani wamejitoa sadaka. Si kila mtu anaweza. Si kila mtu anaweza. Umeona? Mwambie, naamini Margaret wengi watakuwa walikimbia walivyoambiwa kuja hapa, lakini wao kuja hapa wamejitoa sadaka kwa ajili ya Yesu Kristo, kwamba tufanye sisi kuwa platform, kuwa mfano kwa ajili ya wengine, tuwe case study kwa ajili ya, sio kitu rahisi. Mimi nawapa big up sana. Big up sana. Mungu awabariki sana.
Kuna tendo limefanyika hapa, inawezekana watu hawajaona, lakini mimi nimeshuhudia Oscar akimfungulia mke wake maji. Vijana ambao hawajaoa, unawaambia nini pasta?
Mimi tena au Oscar mwenyewe aliyofungua maji?
Anataka wewe kwanza useme, unawaambia nini vijana? Unawapa ujumbe gani? Oscar amemfungulia mke wake maji hapa, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu.
Unajua
Victor amekaa huko hajaona.
anasema kwenye Petro, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Mimi ninachokiona kwa Oscar ni unyenyekevu tu. Yes, kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu huwezi kuhudumia mtu. Huwezi kuhudumia mtu. Huwezi kuhudumia mtu.
Hebu mpate kipaza sauti Adela. Chupa ni ngumu, huwezi kufungua mpaka Oscar kufungulie. Ama hakuna cha kuzungumza?
Ni upendo tu.
Ni upendo tu. Kwa ukaamua akufungulie. Oscar, hujakataa, mbona hujakataa kumfungulia? Kwani wewe ulikuwa msikilizi mchungaji, muda kufungua chupa umeitoa wapi?
Nilikuwa namsikiliza
Na chupa ukafungua.
kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye bustani ya Eden.
Hapo bwana mimi nachokupendea,
Kuna sifa Mungu alimpa mwanaume. Sifa ya kwanza, Adamu alikutwa na Hawa kwenye Eden, maana ya kwenye presence of God. Kwa hiyo sifa ya kwanza mwanaume ni mwanaume ambaye yupo kwenye uwepo wa Mungu. Sio unamtoa ulikomtoa afu ametoka kwenye uwepo wa Mungu. Sifa ya pili, mwanaume alipewa law of God, azitunze zile sheria za Mungu. Kwa hiyo ina maana alikuwa the best teacher kwa mke wake, familia yake na watoto. Kwa hiyo sifa ya pili, mwanaume yeyote yule Lazima ni mwanaume analijua neno la Mungu kwa ajili ya kuwa mentor kwa mke wake na familia yake. Sifa ya tatu ilikuwa ni kucultivate. Yaani kile ambacho umekipewa unataka ukiprocess kiwe bora, yaani iwe bidhaa bora kuliko muda ule ambao ulikoitoa. Kwa hiyo nilivyomchukua Adela ataka kirudi kwao awe mzuri zaidi kuliko alivyokuwa kwa. Ni kucultivate. Sifa ya nne ilikuwa ni kukea. Kwa hiyo nilichokifanya hapa ndo sifa ya nne.
Kukea.
Kufungua macho.
Victor, pasi na shaka ujumbe umekufikia vilivyo kabisa. Kabla sijarudi kwa Adela pamoja na Mr. Oscar, naomba ni kuulize swali hapa mtumishi. Nanyi pia mjiandae kama mna swali lolote la kuweza kumuuliza hapa Mchungaji Undole. Mchungaji Undole, mwanzoni kabisa umezungumzia kuna ile aha moment katika ndoa, kiashiria kwamba kuna mabadiliko ambayo wanandoa wanayashuhudia ambayo hayakuwepo katika uchumba. Kuna watu ambao bado hawajaoa, ni wachumba ama wengine ndo wako katika hali ya kutafuta mchumba. Ili kuwapunguzia aha moment, tunawasaidiaje ili watakapoingia kwenye ndoa wajue kwamba hili lilisemwa, aha hizi zipungue pungue?
Yani unajua kwenye uchumba ni mahali hutayamaliza yote kama nilivyosema, lakini at least angalau upunguze, si ndio? Kuna vitu tu vya kuweka wazi. Kwa mfano, mnaweza kwenda kucheki afya zenu. Umeona, mnaweza kucheki afya zenu, vya uzazi nini. Unajua siku hizi mambo yako tu. Kwa hiyo mnakwenda mnacheki kujiridhisha, umeona? Mnaweza mkaambiana vitu kwa uwazi ili mwenzako asije kumpunguzia zile aha moments, umeona? Aha moments. Lakini vinginevyo ziko tu, ziko utazikuta. Hata ungekuwa perfect namna gani, yani hizo ziko tu, utazikuta. Mimi namwambiaga mke wangu, tumeshaishi miaka sijui tunakwenda 19 sijui 20, bado mimi wewe sikufahamu inavyotakiwa, wala wewe unifahamu mimi inavyotakiwa. Tutaendelea kushangaana mpaka siku mimi naingia kaburini. Hatutamaliza. Hatutamaliza, mimi nakwambia. Yaani utaendelea kushangaa kila inapoitwa leo. Yeah.
Haya, leo wakati tunahitimisha mazungumzo haya ya uchumba si ndoa, leo umerejelea mazungumzo ya Mr. and Mrs. Oscar. Lakini swali ambalo niko nalo mchungaji, pia nataka uwasaidie vijana ambao bado hawajaoa, lakini wale ambao pia bado wako katika ndoa changa. Ni mabadiliko yapi ambayo ni common yanatokea baada ya watu kuoana? Yaani hayawi kama ambavyo walikuwa wachumba. Yapi ambayo ni common kwamba haya mkiingia ni lazima mtakumbana nayo, mkitoka katika uchumba mkiingia tu katika ndoa, kuna haya lazima myakute ni mabadiliko.
Sina hakika sana, lakini kama anavyosemaga watu mwingine Ananja, kuna ile hatua ya awali ya kununiana nuniana, minuno minuno, ile huwa haiepukagi ile.
Ulipitia pia?
Of course. Of course, kununa nuna kule.
Pastor, ulikuwa unaona kwa siku ngapi?
Tito, acha uchokozi. Sikumbuki hata miaka 20 imepita bwana. Unajua wakati mwingine mnaweza mkaenda wakati mwingine hata wiki, hata wiki. Kama si unajua kuna ile mashindano, nimekwambia mashindano.
Wiki.
Kama mjielewi vizuri, yani mashindano, mnaweza kwenda hata wiki, huyu kaingilia huku, huyu katokea huku.
Mnashindana. Mnashindana hadi kununa.
Umeona? Kabisa, umeona? Huyu kaingilia huku, huyu katokea huku, umeona?
Unajua kununa, ngoja nikuoneshe sasa jinsi ya kununa.
Kwamba watu wananunaga vipi, ngoja nikufundishe, umeona? Lakini sasa tunapopata neema, unajua sisi wengine tuliingia hivyo hivyo, hatukupata neema kama hao wengine wanapata neema ya kuelewa haya mapema, umeona? Kwa hiyo unaacha kile kiburi kiburi na mashindano, unaona kwamba kwani itanisaidia nini, umeona? Sisi wengine tuliingia kiugumu ugumu, lakini Mungu alitusaidia, ila ndio tumefanyika sasa somo kwa wengine, umeona? Somo kwa wengine.
Kwa hiyo pastor, ile ya kumguu hivi kidogo kusogeza ilikusaidia.
Ile ndio maana naifundisha, sifundishi theory, nafundisha practical ndugu yangu. Ile ya kupeleka mguu hivi.
Unajua pastor, kuna clip moja na mimi kuishuhudia. Hivyo watu wamenuniana, halafu jamaa kasogea kumgusa tu, alipewa teke hadi chini.
Sasa Tito, hicho ndio tunachosema ni upungufu wa haya maarifa, kama vitu wanavyovitema Oscar hapa. Yaani ukiwa na maarifa kama hayo, yani unapigaje mwenza, yani unaona kabisa mwenzako anatafuta ushirikiano kurudisha ile hali ya kwanza. Wewe kama siri pepo ni kitu gani? Unataka kuvunja huo mguu wa kazi gani? Mimi niseme tena Adela, yani ichukue kabisa. Yaani tofauti zinatokeaga mdogo wangu. Hata Oscar, tofauti zinatokeaga, lakini tuwe wepesi kurudisha ile hali yetu ya mwanzo. Yaani kuna wakati unajua unakaa namna hii, unasema hivi huyu mama si hata anisemeshe tu, manake tumenuna, si hata anichokoze tu basi kidogo. Lakini unaona ndio mambo, yani si basi hata aniguse guse kidogo. Yaani unatamani kwenye moyo wako, umeona? Umeona? Wakati mwingine mimi nakwendaga naomba kabisa, Mungu, hebu msaidie huyu mama basi atafute namna tu. Kwa sababu hii hali ya kununa namna tunakaa mpaka lini? Unashangaa kaja kajichekesha chekesha na wewe umejipitisha pitisha huku, hali yenu ya mwanzo imerudi.
Sasa pastor, mpaka uende uombe, kwa nini wewe usimwanze? Yaani mpaka usubiri uende Mungu, kwa nini wewe si unamuona yuko hapo unakwenda?
Yaani unajua Tito, usije ukafikiri hata kuchukua chakula hivi kuweka hapa ni kwa uwezo wako. Ni neema Mungu anakupa. Kuna watu chakula hiki unakiona kufanya hivi kuweka hapa hawezi. Kwa hiyo usifikiri ni jambo rahisi. Ndio maana nasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kuna kile cha kiburi kile Mungu asipokavunja kale huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo pale unahitaji msaada wa Mungu kwamba hebu nifanye kuwa kampumbavu fulani hivi, nini nikajichekeshe chekeshe, nikajitie wazimu pale kidogo ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo unashangaa Mungu anafanya nini?
Kutamani, unatamani la kiburi kinakuwa hapa.
Anakupa hiyo neema. Kwamba huyu atajikuta sana huyo. Yaani vae atajikuta sana. Kwa hiyo
Tampa credit.
Lakini ukishaomba namna hiyo, Mungu anakupa tu ile hali ya kujipeleka peleka na kuji mama hapa nini anajua tu huyu baba anajileta leta na yeye anafungua mlango, maisha yanaendelea.
Umekwenda umeomba umejichekesha alafu bado kanuna, si shughuli kubwa hiyo.
Ndio kitu kizuri ndio kinatunzwa kwa gharama na kwa mahangaiko namna hiyo.
Kwa hiyo unaenda kujichekesha tu mpaka acheke.
Mpaka kesho mimi ikitokea hivyo, narudi tunajichekesha chekesha kwa mke, kwa sababu mwisho wa siku yule sio hawala, ni mke wangu. Nitaenda huko nitarudi huko, bado nitakuwa naye tu. Bado nitakuwa naye tu.
Mchungaji Richard Hananja amewahi kusema hivi, yeye ana kanyimbo kake, mke wake akinuna tu anaanza kumwimbia. Bahati mbaya sana hakutuimbia, wote alianza tu oh dada Rozi, hapo akaishia. Na wakati ameanza tu nikaona mke wake amecheka. Wewe hauna kanyimbo kama mama mchungaji?
Mi sina wimbo, mi sina wimbo.
Hauna au unampa neno au akinuna unampiga na neno
Ule ni wa Hananja. Kuna maneno tu ya unajua, usinione hivi mimi mchungaji na mimi najua mahaba kama mwanaume. Kwa hiyo kuna maneno ya mahaba. Usije ukafikiri mimi mchungaji basi sijui mahaba. Kuna maneno ya mahaba ya kumfanya mwanamke hata kama alinuna afanye nini?
acheke.
Acheke. Yes.
Haya bwana, yule ambao unatutazama bado una nafasi ya kutuandikia maoni yako ama swali lako katika kile ambacho umekisikia hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Undole amekiwasilisha. Nirudi kwako Mrs. Oscar, kama una swali lolote kwa mtumishi wa Mungu hapa ambacho natamani kukifahamu leo hapa kupitia madhabahu hii, na mtumishi wa Mungu kwa hapa atakujibu vilivyo.
Kwa leo mimi sina swali.
Hauna swali? Haya, Mr. Oscar,
Hata mimi sina swali, labda niulize swali.
ulizwe swali. Haya, tafadhali naomba kutambua kwenu hadhira yeyote ambaye ana swali kwenda kwa Mr. and Mrs. Oscar, lakini pia kwa mchungaji Peter Undole. Tafadhali naomba kumtambua yeyote ambaye ana swali ama nyongeza, tafadhali karibu, yeyote mwenye nayo, yeyote mwenye nayo. Haya, Margaret Moshi, karibu hapa kwa ajili ya swali ama nyongeza kwa Mr. and Mrs. Oscar, kadhalika kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Undole katika mazungumzo leo ambayo amefanya hapa akirejelea mazungumzo ya Mr. and Mrs. Oscar ambayo yalifanyika hapa hapa. Karibu sana Margaret, ni swali ama una nyongeza?
Na nyongeza.
Karibu.
Yeah, nimefurahi sana kwa kweli kwa mazungumzo ambayo yametutangulia. Kuna swali ambalo mlikuwa muuliza mchungaji hapa. Nini ambazo ni common kwa wanandoa ambao wakija watavikuta kwamba ni vya tofauti?
Uchumba si ndoa tumesema eh?
Naam.
Ya wanapoingia kwenye ndoa, kitu ambacho ni common, yule mtu alikuwa mchumba amebadilika amekuwa mke. Hiyo inawakuta wote. Yaani atakavyomtreat mchumba, yani atakavyomchukulia mchumba ni tofauti atakavyomchukulia mke. Huyu ni mke. Na anapokuwa mke ni wa kwake, amemmiliki. Umeona eh? Hana hofu kwamba huyu ataondoka. Unless utokee ugomvi. Lakini kama kukuwa kuna amani, huyo ni wa kwake. Hilo linamkuta kila mtu. Kwa upande wa mke, kwa upande wa mume. Lakini pia maisha ya kwamba walikuwa wanaishi tofauti. Huyu anaishi kwake, anaishi kwake. Sasa wanaishi pamoja. Hawafahamiani, hawajuani. Mwingine akilala usiku anakoroma. Umeona eh? Kwa hiyo pia nazo ni vitu ambavyo anaweza akavishangaa, vinamkuta kila mtu. Kuna watu wengine wakichoka ndo wanakoroma. Mimi kuna siku niwahi kulala nikakoroma alafu nikarekodiwa. Sikuwahi kujua kama
Aliyekurekodi ni Mise.
Mise kabisa.
Mise huyo huyo alikurekodi.
Huyu huyu akanirekodi.
Sawa.
Kwa hiyo pia navyo kumbe mwanamke anakoroma. Sasa kwa viko vitu ambavyo ni vya kawaida. Na saa nyingine mtu ukilala vibaya, mtu anaweza katokea amekoroma. Wewe unapokoroma unamfanya mwenzako asiweze kulala, maana unapiga kelele. Na huna taarifa kama unapiga kelele. Lakini pia kuna ile kwamba huyu ni naye muda wote. Ulikuwa na uhuru wako binafsi. Hata ukichelewa ulikuwa una haja ya kusema samahani nimechelewa. Lakini sasa kwa kuwa una mke, samahani nimechelewa. Samahani mume wangu nimechelewa kwa jambo moja. Hilo linamkuta kila mtu. Kama ni mtu ambaye anajali ndoa yake ikae vizuri. Sio hivyo tu. Huyu mtu alikuwa anaishi mwenyewe kama bachelor. Alikuwa na uwezo wa kupita mahali anakula. Kama ni chipsi au anapita kwa jamaa wake anakula. Vinawezaga vikamkuta mtu kama huyu, amerudi nyumbani, akasahau kwamba ameoa, akawa amekula. Mimi kilinikuta hicho. Unamsevia mtu chakula hakiendi. Kumbe kashashiba. Hajakumbuka kama kuna mke yuko kundani.
Amesahau kabisa kama ameoa.
Sasa akifika wakati arudi nyumbani anakumbuka ameona kule kashashiba. Sasa huku Margaret kashapika.
Lakini unajua kitu kimoja, kabla hujaendelea Margaret, sijui yani inakuwaje rahisi mtu anasahau kwamba niko kwenye ndoa na natakiwa kwenda kurudi kula nyumbani.
Ngoja nikusaidie Tito. Ukizoea kufanya jambo, kwa unafanya kwa mazoea. Sio kwamba anasahau hana mke. Sasa amezoea kula. Kwa hiyo anapita anakula. Akishakula sasa ndo anakumbuka kwamba nyumbani kuna mke.
Akishashiba.
Akishashiba.
Njaa inamsahaulisha.
Kwa hiyo akifika pale, hata kama ni jambo ambalo umesema, kuna gari ambazo kama umezoea kuendesha, labda upande huu ndo unawasha indicator. Gari lingine upande huu unawasha indicator. Kama umezoea upande huu indicator, hata ukikutana na gari ambalo upande huu ndo indicator, utajikuta tu unabonyeza mkono mahali ambapo sipo. Kwa hiyo ni mpaka uzoee. Kwa hiyo kuna maisha ambayo unatakiwa kuishi pamoja tofauti na jinsi ambavyo ulivyokuwa single. Hivyo navyo sasa ile namna ya kupokea vile vitu vinaweza vikaleta shida. Yaani mtu anaweza kaa na koroma, mtu akakasirika kabisa. Badala ya kupokea kwamba mtu anakoroma, ajue namna gani amsaidie. Au kuna mabadiliko mengi yanatokea. Sasa mtu anakuja zake ameshiba. Sasa unashindwa kuelewa kwamba mtu tu sawa amefanya makusudi kwamba tukapitiwa. Umeelewa eh? Hivyo unavyoweza vikakuletea kero kwenye ndoa ukapata shida kwa upande wa mtu yoyote. Mimi nakumbuka hata nikiwa mjamzito, alafu sikujua kama Misi alikuwa na noti hilo. Nilikuwa sipendi wali wa mchuzi wa nyama, lakini kumbe uliopikwa nyumbani. Kwa saa ya kula ninasota sana, nakula masafa na nivumilia. Siku moja tumetoka nje ya nyumbani. Ukapikwa wali ule wa nyama, kule nikaupiga vizuri. Umeelewa? Sasa mimi sikuelewa tofauti. Akaja akajua kumbe Margaret ananifanyizia mimi sasa hata nikoma. Kwa hiyo sasa ananiacha. Maana wakati nilivyokuwa nikila anakaa na mimi ananibembeleza nile nile nile, lakini baada ya ile tukio kule kwamba kule nilipiga ule wali vizuri, huwa huku ndani. Sasa kama mtu haelewi tabia za ndoa, anaweza kaa anakutana na vitabia ambavyo ni vya tofauti akasema mwanamke vipi? Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukavisikia. Kwa maana kuna wengine wanaoana tu, mara baada ya kuoana tu mtu amepata ujauzito, anabadilika. Kwa hiyo pia unaweza kushangaa, kuna vitu ambavyo vitakushangaza na utashindwa kwenda vizuri katika ndoa yako. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwenye ndoa, na uchumba sio ndoa. Sasa anapokuwa ni wa kwako ni tofauti. Yule mtu anayetafuta, hata juzi nilisema, narudia tena kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye anatafuta na mtu ambaye amepata. Anapokuwa ameoa amepata. Au kuna tofauti kubwa ya mtu ambaye Yuko safarini anaelekea mahali fulani, na tofauti ya yule mtu ambaye ameshafika. Kuna kurelax kwingi. Sasa hata kama kuna mtu anawezekana tabia kwenye uchumba hawezi kukuonyesha kila kitu. Yeye ana nia kukutafuta tu. Kwa kuna vitu vingine ambavyo anajizuia. Sawa? Ili tu kwamba hii safari ya uchumba afikie mwisho. Lakini anapofika kwenye ndoa ana relax. Kwa kuna vitu atajiachia, utagundua he, kumbe kuna lile, kumbe kuna lile. Sasa kama mtu usipokuwa makini kuona kwamba si kwamba mtu alikuwa anakudanganya, mtu amefika sasa huyu ndio yeye, huyu ndio halisia wenyewe, na kuanza kujitwin na kukaa katika ile nafasi sasa kukopu na yeye kwamba kumbe yuko hivi, kumbe yuko vile. Unajitengeneza sasa kwamba huyu yuko hivi. Ukianza kuwaza kwamba mtu alinidanganya, aliniongopea, alafu ukaanza kuchukia na kumchukia, unakuwa sasa umeshapoteza malengo ya ndoa. Lakini pale ndipo unapojifunza. Na kuna watu wengine ambao mchungaji alizungumza kusema, hata kwa kina Oscar walizungumza kusema kwamba walikuwa halisi sana kwenye kipindi cha uchumba. Yaani kuna watu ambao kwenye kipindi cha uchumba wanakuwa waongo kwa makusudi. Kuna statement ambayo inasema kabisa mwanamke ukimwambia ukweli umempoteza. Wanaambizana hivyo. Kwa kila mtu anajitahidi kuwa muongo. Kadri anavyojitahidi kuwa muongo ndio msingi mbovu wa ndoa yake kule mbele. Kwa sababu uongo una kikomo, ukweli unabakia kuwa kweli. Kwa mimi napingana na hiyo kauli anayosema kwamba mwanamke hutakiwi kumwambia ukweli. Unatakiwa kumwambia ukweli. Kama anakukataa acha kukatae. Kama anakuacha acha kuache. Acha kufahamu vizuri. Unapunguza mzigo mzito hizo za huko mbele. Kwa sababu anakuwa kwa sehemu amekufahamu, anaweza kufahamu kwa ujumla. Na uwezi pia ukamfahamu mtu sana kama hujaishi naye. Ukiishi na mtu pamoja, mmekaa nyumba moja, umelala, umeamka, hapo ndipo unaweza ukamfahamu mtu vizuri. Lakini mnapokutana tu sehemu, mnakaa, mnakula, mnakunywa, mnapiga story, bado hujamjua. Kuna watu wana hulka ya kukasirika, hujua akikasirika anafananaje. Lakini anapokuwa katika kutafuta, anaweza kazuia kifua chake asikuonyeshe amekasirika. Ana uwezo. Lakini anapokuwa kwenye ndoa, hana hiyo stamina ya kuendelea kujizuia. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo vinaleta changamoto kwenye ndoa, alafu unakuta watu pasipopata msaada mzuri ama hekima ya Mungu, watu wana break. Au wanaanza kuona ndoa ni mbaya. Lakini ni swala la kuendelea kujifunza na kufahamiana. Yaani usishangae, usishtuke kwa tabia yote ambayo unaikuta. Unajua kumbe yuko hivi. Okay, kwa sasa hapa nafanyaje? Nikapenda solo za mchungaji hapa, kwa nini asiombe? Kwa nini ameomba upatanisho? Yaani Mungu nisaidie. Yaani unajua Roho Mtakatifu, neno liko wazi kabisa. Pasipo msaada wa Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Na nimeshukuru alivyokujibu kwamba hata hii chupa ya maji tunaifungua kwa neema. Mwanaume kujishusha ni neema kubwa ya Mungu. Asilimia kubwa. Yaani utakuta amekutana na Yesu amemponda ponda vizuri. Lakini wengi asilimia kubwa kumwambia mwanamke samahani ni very rare. Akakutamkia. Lakini ikitokea amekuambia hivyo, ujue ni neema kubwa, na uipokee na unyenyekee na uishikilie. Wengi wanashindwa. Akiwa na nia ya kukuomba msamaha sasa, hawezi kukuambia msamaha, anafanya jambo ambalo litakufurahisha, ndivyo anavyokuomba msamaha. Kwa hiyo ukisubiri atakutamkia nisamee mke wangu, utasubiria sana. Anaweza akakuta kizawadi akakuletea, akakuta kitenge akaleta. Yaani ndo namna anavyoomba msamaha. Sasa wanawake wasipoelewa wanasema mwanaume yaani analetewa afu bado kanuna. Kumbe anatakiwa acheke ndo msamaha wenyewe. Anataka afunguliwe kinywa, aambiwe mke wangu naomba unisamee. Kama hana hiyo stamina, utasubiria sana kuambiwa nisamee. Lakini anapokuja na kitu akakuletea kama zawadi, tambua kwamba ndo msamaha huo, amekuomba msamaha. Ukubali, upokee, maisha yaendelee. Hilo ndo jambo ambalo mimi nipenda kuchangia katika haya.
Amina, Mungu akubariki sana. Mwingine yeyote mwenye swali ama ananyongeza? Mwenye swali ama nyongeza? Haya, asante. Aha.
Nikiongeza tu kidogo, unaweza ukakuta kwenye hiyo hali ya uchumba kila mtu anajitahidi kujibana bana, yani asijiachie kama alivyosema dada Margaret hapa. Lakini mnapoingia ndani, yani mtu sikashafika sasa, kwa hiyo hachukui hata tahadhari ya nini anatamka au anaongea, bana mimi usinisumbue. Umeona? Yani si kashafika, umeona? Sasa usipokuwa makini unaweza kusema yani zile aha moment kwamba hizi kauli zinatoka wapi na nini? Umeona? Lakini ndivyo hivyo, tunapeana time ya kugrow, lakini tusisahau kwamba tuko katika ulimwengu ambao shetani ana influence kubwa. Anaweza taka muinfluence mwenzako akujibu tu vibaya ili akuprovoke wewe uanze kuleta shida. Sasa ukiwa mkomavu katika imani, hayo yote unayatazama kama tu ni mbinu za adui. Umeona kwamba kampitia huyo anijibu vibaya ili anipate mimi. Lakini mimi naelewa mbinu za shetani. Kwa hiyo siwezi kulipuka kwa sababu ya kauli yake mbovu. Unatulia, unatafuta namna nzuri ya kuhandle.
Haya, mtumishi wa Mungu, mimi na swali moja. Kwa sasa hivi utakuta wasichana wengi pengine wanalalamika kwamba umekaa katika uchumba kwa muda mrefu. Watu wana miaka 5, watu wana miaka 7 katika uchumba tu, na wanaambiwa nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Uchumba unatakiwa kwa miaka mingapi? Ama unatakiwa kwa muda gani?
Hiyo Tito haina formula. Hiyo haina formula.
Kwa miaka 5, 7, waendelee kusubiri.
Haina formula. Kuna watu wamekaa mwezi mmoja, wengine miezi 6, wengine it depends, kwa sababu hawa miaka 7 labda nikuulize kwamba nini. Wengine labda wanasubiriana wako masomoni. Wengine wanasubiri labda kuna factors zinazowafanya wasubiriane kwa muda huo mrefu. Lakini sioni kwamba muda mrefu ndio kigezo cha kusema kwamba sasa ndio unaweka foundation imara. Swala la muda linategemea na watu wenyewe.
Itakuwaje kama watakaa muda mrefu kwa kigezo kwamba bado wanatazamana ili kutambuana vizuri?
Mimi kwa maoni yangu, yani hata wangepewa miaka 20 haitatosha kusema kwamba kamfahamu sasa mtu kwa kiwango ambacho anaweza hawezi bado. Ndio maana nimekuambia yani au nikupe tu mfano mzuri. Kwa mfano swala hili la utumishi. Yani Mungu angeniambia mimi mapema shida na tabu na changamoto za kwenye utumishi, huenda nisingekubali. Nakwambia, huenda nisingekubali. Umeona? Lakini kuna vitu alinipa kuelewa, vingine nimekuja kuvikutia, kunasema lakini ndio yani siwezi tena kuacha kwa sababu ni kama Mungu kaniacha nimevuka daraja alafu kavunja daraja. Mbie bana, safari mbele kwa mbele. Umeona? Kwa hiyo kwenye ndoa ndivyo hivyo. Yani Mungu hawezi kukufanya umuele, yani utamfahamu mwenzako kila useme sasa huyu nimemfahamu, nikifika sasa tutaishi vizuri. Hakuna hiyo. Anakupa machache tu, anakuvukisha daraja, alafu anavunja, anasema sasa hamna kurudi huku, mnaenda hivyo.
Unapewa pa kuingilia, pa kutokea hakuna.
Exactly. Mungu ndivyo alivyo. Yeah.
Haya. Kitu kingine ambacho ningetamani kufahamu, nimewahi kusikia watu wakizungumza, wanasema wamekaa katika uchumba kwa muda fulani, lakini walipooana tu waliachana. Kana kwamba kuna maisha ambayo waliishi wakati wakiwa wachumba, lakini walivyoingia katika ndoa maisha yakabadilika na wakaachana. Hawa unasemaje kuhusu hawa watu ambao wanakaa katika uchumba muda mrefu, lakini ukija kuoana wanachukua muda mrefu na wanaachana?
Siwezi kujua kwanza aina ya uchumba uliokuwa nao na walikuwa wanajenga jengaje kwenye ule uchumba, siwezi kujua. Labda ningewasikiliza ningeweza kusema vizuri, ningeweza kusema vizuri, umeona. Lakini siwezi kuwasemea hao sana. Unajua kina Oscar na nimewasemea kwa sababu at least nimepata flavor yao kidogo. Kwa hiyo nimeweza ndio maana nimeweza kugusa hapa na pale. Lakini mwisho wa siku Tito, kuna hii upande kuna watu huwa hawauangalii. Yani ndoa ni jambo la kimungu, ni jambo linalobeba mapenzi ya Mungu. Na jambo lolote linalobeba mapenzi ya Mungu lina vita kubwa sana na shetani. Sasa watu huwa hawataki kumuona ibilisi katika vita dhidi ya ndoa yao. Huwa watu wanaangaliana wao kwamba anamuona mke wake, anamuona mume wake. Umeona? Kwa hiyo wanapigana wao, wanamwacha adui amekaa pembeni. Lakini believe me kwamba asilimia kubwa sana ya magomvi tulionayo, yani ni shetani anayatengeneza ili kuja sasa kupima ile hali, kwa sababu ndoa sio theory, ni practical. Sio sanaa za maneno maneno. Ni maisha yale, ni maisha. Kwa hiyo atapita huko huko kwenye maisha. Sasa ukiwa huna ule ukomavu wa imani, utamuona mke wako, utamuona. Na mimi wanawaambiaga watu, kinachotutesa sisi ni anguko. Jua kwamba Mke wako ameanguka, huyo ameathiriwa na anguko. Wewe umeathiriwa na anguko. Unapotaka kumtreat au unapotaka kumpa time ya kugrow, uwe na hilo umelielewa. Nilimuuliza mtu mwingine ambaye mke wake alikuwa amemchiti akawa gafilika kabisa, nikamwambia mke wako ana nguvu kumliko shetani? Akasema hana. Mke wako ana Yesu? Hana, ni Mkristo tu wa kawaida. Nikamwambia sasa unategemea nini? Kwa sababu shetani ana nguvu kutuliko sisi, ila sisi tunapokuwa na Yesu ndio tunapata nguvu ya kumzidi shetani. Sasa kama nyinyi kanisani mnakwenda Pasaka sijui Christmas, huku ndani kuko tupu. Yani utapiga mke wako kila leo, kila leo, kwa sababu ataburuzwa na shetani. Akitoka kazini kaburuzwa, nyumbani kaburuzwa, huku kaburuzwa. Kwa hiyo wewe utakuwa unapiga mke, lakini kuna mtu aliyemfanya huyu kuwa mtumwa. Kwanza afunguliwe huyu.
Haya, kabla sijahitimisha, nafasi nyingine ya mwisho, maoni ama swali ili niende kuhitimisha. Karibu sana, karibu uweze kuuliza swali ama uweze kuchangia kile ambacho ungetamani kukisema siku ya hii leo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Meshaki Casto Mwenga.